Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Sengerema, naomba kuchangia mchango wangu katika bajeti ya Wizara ya Biashara na Viwanda kama ifuatavyo. Ushauri wangu, nazungumzia swala la viwanda vya kuchakata pamba katika nchi hii. Mikoa inayolima pamba katika nchi hii ni mikoa 17. Lakini wilaya 54 zinalima zao la pamba kwa ukubwa kabisa. Katika ilani yetu ya uchaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba tumeainisha kwamba tutatengeneza tani milioni 1 katika nchi hii ndani ya miaka 5 kuanzia 21 na kuendelea mpaka 26. Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kufikisha tani milioni 1 kama hujajiandaa kuwa na viwanda. Ushauri wangu katika serikali, kwa serikali katika Wizara ya Biashara na Viwanda, Mheshimiwa Kitila Mkumbo ni miongoni mwa wasomi wakubwa wenye heshima katika nchi hii. Mimi binafsi nakukubali na nashangaa maono haya Mheshimiwa Rais aliyapataje ya kukufikiria kwamba Mkumbo anaweza kawa sababu ya kubadilisha maisha wa Tanzania akakuweka katika hiyo wizara. Sasa itendee haki hiyo wizara. Ushauri wangu ulivyo ni kwamba Mheshimiwa Mkumbo, waziri wa biashara, andaa andiko. Mimi najua wewe ni mwandishi mkubwa katika nchi hii. Andaa andiko kwa ajili ya kuweka mashine za kuchakata pamba. Hizi mashine zilizopo katika vyama vyetu vya ushirika Nyanza, Shireku, Musoma, Kagera kule Biharamulo, Tabora, hivi viwanda sasa hivi na Singida haviwezi sasa hivi kunani kuchakata pamba kwa sababu mashine hizi zilikuwa za kizamani. Hizi mashine zimetoka India mwaka 59 kuna mashine zimefungwa kule Nyakaliro mwaka 59. Mashine zimefungwa pale katika jineri ya kwetu Nyamililo. Hizi ni mashine zimewekwa pale mwaka 67. Mashine zimekuja kufungwa Buyagu jineri. Hizi ni mashine za mwaka 72. Lakini kuna mashine mpya ambayo imefungwa pale Manawa jineri katika wilaya ya Misungwi. Hii ndio mashine mpya peke yake katika mkoa wa Mwanza. Lakini mashine zilizoko Nasa jineri, ukienda Nyambiti jineri Kwimba, hizi ni mashine zimechoka. Nenda Bariadi, hizi mashine zilizoko kule zimechoka. Nenda Maswa, kiwanda kilichoko Maswa sasa hivi ni gofu. Majengo yapo na haya majengo ni imara. Andaa andiko la kuweka mashine za kisasa ambazo gharama zake ni ndogo, ni dola 50,000 mpaka dola 70,000. Mashine hizi zikichakata pamba, andika andiko Mheshimiwa Mkumbo, kila halmashauri ambako pamba inalimwa wawe na viwanda vya nyuzi. Lazima utenganishe kiwanda cha kuchakata pamba na kiwanda cha nyuzi. Hivi viwanda vya nyuzi vikiwa katika halmashauri husika, huko hawa wakuu wetu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na sisi wabunge tutahakikisha hili zao la pamba linatoa ajira kubwa kwa wananchi. Lakini baada ya hapo nyuzi zitauzwa katika viwanda vikubwa. Tutakuwa tuna viwanda vikubwa katika makao makuu ya mikoa ambako pamba inazalishwa. Kule watatengeneza majora, alafu yale majora yatashuka chini tena kwa ajili ya hawa washonaji watakuwa wanashona nguo hizi. Kwa hiyo watashona nguo tutazalisha. Nenda Mheshimiwa Mkumbo kajifunze Thailand. Thailand hawalimi pamba kama Tanzania, lakini leo ndio nchi ya kwanza duniani kwa kuzalisha nguo za watoto na nguo za kina mama. Pamba inatoka Tanzania, hatuwezi kukubali katika jambo hili. Mkumbo, kaa ufikiri wasaidie wa Tanzania na utapata heshima kubwa. Ukibadilisha mapinduzi ya zao la kilimo na viwanda katika nchi hii utapata heshima kubwa sana. Na kule ndiko unakoenda kutengeneza walipa kodi. Walipa kodi utaenda kuwatengenezee kule katika kilimo. Mazao ya kilimo yakipata uwekezaji, uchakataji mzuri katika nchi hii, tutaiokoa nchi hii na ajira itapatikana. Tunasema tunatengeneza ajira milioni 1, milioni 8. Nini milioni 8? Tutatengeneza ajira milioni 17. Kwa sababu tukiwa na viwanda sisi nchini, tujiondoe kuuza robota. Na usifikiri kutengeneza viwanda vikubwa. Kuna viwanda vinakuja katika container la 20 feet au 40 feet, container dogo tu. Container lile dogo linakaa hata makao makuu ya kata. Watalima pamba na watachakata robota. Uwe na viwanda vya kuchakata robota 35 mpaka 100, basi inatosha. Utaibadilisha nchi hii kuhusiana na swala la pamba. Kila mbunge anayesimama hapa anazungumzia jambo hili. Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Viwanda, kuna jambo ambalo linaonekana katika nchi hii halileti afya. Swala la biashara ya Zanzibar na Tanzania.
Hili jambo lazima liangaliwe kwa nguvu kubwa. Haiwezekani nchi inaitwa Tanzania bara, Tanzania visiwani, tunaunda Tanzania. Leo mzigo ukija ukaupitishia Zanzibar unaonekana umefanya jambo haramu katika nchi, haiwezekani. Tengenezeni sera, tengenezeni sera nzuri ya biashara katika nchi hii. Wazanzibari waone wana haki ya muungano kuuza vitu hapa, na sisi Watanzania tuone tuna haki ya kuuza bidhaa zetu Zanzibar. Haiwezekani kitu kama hiki. Leo Wazanzibari hawatufurahii sisi kwa sababu tumefunga mpaka. Yaani inaonekana kama mzigo unatoka Zambia, mzigo unatoka Uganda. Haiwezekani kitu kama hiki. Kwa hiyo tengenezeni sera nzuri ya biashara kwamba mzigo utakaoshuka Zanzibar kuja Tanzania bara ni 5% au 10% ulipia ushuru. Tunazo biashara zetu za mipakani za sheria za Afrika Mashariki. Hizi biashara zilizoko tumetengeneza majengo. Ukienda katika mpaka wa Burundi na Tanzania kule Kobero, leo tunagonga Kobero, unagonga Kabanga. Ukienda Rusumo hali kadhalika. Ukienda katika mpaka wa Tanzania kule Misenyi, Mtukula. Ukienda mpaka wetu sisi wa Sirari, leo ule mlango wa Sirari unaonekana ukipitia Sirari unakuja wewe unakuwa kama vile unafanya biashara haramu. Haiwezekani kitu kama hiki katika nchi hii. Angalieni hii biashara ya mipakani. Tanzania imeshuka katika biashara ya kuagiza mizigo nje ya nchi. Wekeni hizi kodi kwa sababu wewe ndio una haki ya kutengeneza walipa kodi wapya, na wewe ndio una haki ya kulinda walipa kodi, kulinda wafanyabiashara katika nchi hii. Hii dhamana umeichukua wewe, umepewa na Mheshimiwa Samia Suluhu kuhakikisha wafanyabiashara wanakuwa. Leo hii nchi, rais akija wa aina hii biashara inakufa, akija rais wa aina hii biashara inapanda. Haiwezekani katika nchi hii. Tengenezeni sera ya biashara, wafanyabiashara tufanye biashara kwa amani. Mimi mwenyekiti na declare mimi ni mfanyabiashara, lakini biashara zingine tumeziacha katika nchi hii. Leo kuna biashara mfano kama sasa hivi nilitoa ushauri mimi, kuna biashara ya mifugo. Hii biashara ya mifugo ni biashara kubwa sana katika nchi hii. Leo mifugo yetu, ng'ombe wananunuliwa na watu wa Komoro, wanakuja kununua ng'ombe Kahama, Sengerema, Kwimba. Wale ng'ombe wanapelekwa Komoro, wanalishwa miezi miwili, wanakwenda kuuzwa Ufaransa. Haya ni mambo ya ajabu sana. Kwa nini sisi tusitafute soko la ng'ombe Ufaransa? Leo kuna soko kubwa kule Guba, wenzetu wanakwenda katika ibada ya hija sasa hivi. Hii ibada ya hija, Mheshimiwa Mkumbo, ni kwamba mnatakiwa mkatafute soko hili la mbuzi na ng'ombe haraka iwezekanavyo. Leo mbuzi anauzwa mpaka dola 200, 300 Saudi Arabia, wakati huyu mbuzi anauzwa kwenye masoko Kongwa, Sengerema na sehemu zingine, mbuzi anauzwa shilingi 50,000, 70,000, anauzwa Saudi Arabia dola 300. Sasa haya ni maajabu makubwa sana. Ng'ombe anauzwa shilingi 700,000, anakwenda kuuzwa dola 2,000, anakwenda kuuzwa dola 1,500 Jida. Sasa hili ni jambo ambalo, hii ni kazi yako Mheshimiwa Mkumbo. Hakikisha hii minada kwenye haya masoko yetu tuuze sisi wenyewe katika hizi nchi. Lakini kuna swala la kuweka viwanda vya nyama. Viwanda vya nyama katika nchi hii ni vichache kulinganisha na idadi ya ng'ombe tulionao. Tanzania leo ni nchi ya pili kwa mifugo ukitoka Botswana.
Asante sana Mheshimiwa Tabasamu kwa mchango wako mzuri.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Muda umemalizika.
naomba kuunga mkono hoja, lakini mwenyekiti, kama umenikatia kidogo hivi, maana bado nilikuwa naendelea kuseleleka. Asante sana.
Asante.